Mshikaji wangu ambaye unaifuatilia vizuri kabisa break, na hii hapa ni break kama nilivyokuambia, mimi ni Simple the Boy, mshikaji wako hala. Leo nimemtembelea mshikaji wangu wa karibu kabisa, yani designer mkubwa sana Tanzania ambaye akikutupia vazi pale ni lazima unoge, yani kama ulikuwa umeachwa lazima yani mrembo arudi, au ni lazima yani boyfriend arudi. So issue sana, enjoy hapo hapo, usikilize nini ambacho kimenileta kwake, na haya hapa ndo yatakuwa yale ambayo amekuandalia wewe kukujibu kupitia mimi hapa Simple the Boy. Sheria Ngowi, kwa sasa hivi ofisi iko wapi?
Ofisi tulikuwa nayo Masaki. Sasa hivi tuna change, tunaenda katika direction nyingine. So muda utapofika tutaweza kujulisha umma tunaelekea wapi, tunaenda kwa style ipi na kwa kiwango gani.
Kuna leti zozote ambazo mtu anazipata kabla hajawasiliana na Sheria Ngowi, labda kwenye sehemu ya mtandao au wapi, kwamba nikitaka suti ya design hii, nikitaka vazi ya design hii, siendi kupigizana naye kelele, naangalia late na nini na vitu kama hivyo?
Yaani kwa sasa hivi tuna reconstruct everything, tuna strategize kila kitu upya. Umeelewa? Tunataka kufanya biashara yetu au brand yetu iweze kuwafikia watu wengi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi tunajenga mfumo ambao tutapoingia sokoni katika huo mfumo mpya ni kwamba kila mtu tutamreach popote alipo kwa wakati husika, na anaweza akauliza swali lolote kukawa na watu wahusika kumjibu hilo swali lake.
Of course umezungumza swali lolote unaweza ukaulizwa na ukajibu, nimeipenda hiyo. Lakini tukizungumzia career ya designer, madesigner wengi wanahusishwa na mahusiano ya jinsia moja. Wewe ukiwa kama brother wao, una kipi cha kusema kwenye hili?
Swali ni gumu, na hilo swali siwezi kuliongelea sana kwa sababu sipendi kumkwaza mtu yoyote. So the thing ni kwamba usimjudge mtu bila kumjua. Yeah, utizama kile kikubwa anachokifanya kwanza, and then maisha yake hayakuhusu. Fanya chako ambacho unajua kwamba nahitaji huduma fulani, fuata hiyo huduma. Ukipata hiyo huduma nenda. Kwa sababu hata wewe nikitaka kukujua zaidi utakuta nitashindwa hata kukubalia tufanye interview kama hivi, kwa sababu labda una tabia zako ambazo mimi sizafiki. Labda mimi sinywi pombe, wewe unakunywa pombe, na mimi kidini ndani siruhusiwi kukaa na mtu anayekunywa pombe. Kwa hiyo nikunyenyepea? Hapana. Kwa sababu natazama kazi yako unayofanya, wewe ni mtangazaji, unafanya kitu fulani, nitakisupport kile unachokifanya kwanza. Haya mengine ni maisha yako, hayanihusu.
Lakini hakuna kazi isiyokuwa na changamoto.
Ndio.
Changamoto kubwa kwenye kazi ya designer binafsi yako ni ipi? Na uniambie kitu ambacho kwenye maisha yako hutakuja kukisahau kilitokea, lakini kwenye mambo yako ya kazi ya designer.
Changamoto ziko kwenye kila kitu, kwenye kila kazi changamoto zipo. Na changamoto ndo zinakukuza, changamoto ndo zinakufungua akili zaidi. So changamoto kubwa iliyopo ni kwamba sisi ni watu ambao tulikuja kwenye industry ambapo kulikuwa tayari kuna wabunifu wanaofanya hizi kazi ambao wao ndio walitufungulia njia. Sasa kinachokuja ni ile swala la kuaminisha watu kwamba hata sisi tunaweza tukafanya ambacho iko wenyewe mnaenda kukifuata nje. Sasa kuaminisha ndio ilikuwa kazi. Umeelewa? Kwa sababu tuna ile tabia ya kusema ni bora mimi niende nikanunue Dubai nguo au nikanunue Ulaya au Marekani kuliko nije kununua kwa mtu fulani.
Nihadisie story moja ambayo ilikuumiza sana.
Nilikuwa naenda kumvalisha bwana harusi, ilikuwa ni White Sand. Wakati naelekea White Sand nikakuta kuna gari la mafuta limeziba barabarani, limeharibika katikati ya barabara. Kukawa hakuna njia nyingine ya mimi kuweza kupita kuweza kuwahi White Sand, ni barabara ya Mwenge. Nikasema nichukue pikipiki, nikachukua pikipiki, nimebeba mizigo naenda kumvalisha. Nimefika kule namkuta bwana harusi hajatoka saluni. Bwana harusi ananiambia nimfuate Azania Front mjini nikamvalishe pale pale kanisani. Kwa hiyo nikabidi tena nichukue ile pikipiki, wakati huo pikipiki zinaruhusiwa kwenda mjini, mpaka mjini nikamvalisha kanisani. Kwa hiyo nikakuta namvalisha huku mchungaji anasubiria aingie kumfungisha ndoa. Sasa professionally ile kwangu ilikuwa ni wakati mgumu sana, kwa sababu nimetake risk, nilipaki gari sehemu ambayo sipajui vizuri, nikachukua pikipiki, nikawahi kule, nimefika kule nikamvalisha, lakini najua kabisa nilimvalisha inavyostahili kuvalisha, lakini ni tofauti na ile ukiwa kwenye mazingira yako ambao umetulia kufanya kazi.
Hata kama kuna jambo unaweza kusort kwa
Yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini nilipitia wakati mgumu sana. Kwa sababu vitu nilivyokuwa nabeba ilikuwa ni mifuko mingi. Afu nimekaa kwenye pikipiki, alafu driver pikipiki umemwambia tunaomba niwaishe. Kwa yeye ajui ulichobeba ni nini.
yeye anakimbiza.
Yeye anakupenyesha tu hivyo.
Soko lako kubwa liko wapi? Tanzania au Afrika, nje ya Tanzania?
Soko langu liko kila sehemu.
Kwa sababu ndo kama navyokueleza, social media zimetufikisha sehemu ambazo hata tulikuwa tujui tunaweza kufika. Watu wengi sana nawavalisha wafanya biashara wakubwa, lakini hivyo tu kila mtu anapenda privacy yake, basi tuna keep privacy kama ilivyo. Unajua unapofanya kitu kizuri huwa kinajiuza chenyewe. Unashangaa unapata mteja hata nchi ambayo hukutegemea unampata. So ni kwamba nashukuru nyumbani ni base kubwa, lakini nashukuru Afrika nayo ni base kubwa as well. Dunia nzima nao wamoja wachache wachache, lakini si haba kwamba tuko sehemu zote sasa hivi.
Designer mkubwa naongea naye, washikaji zangu ambaye mnanitazama sasa hivi, Sheria Ngowi, hakuna kampeni yoyote ya ushonaji ambayo unafikiria kuianzisha hivi?
Kwa kuwa umekuja kwenye interview, ikifikia wakati hiyo kampeni nitakuita afu nitakuelezea, kwa sababu napenda kwanza vitu vikae sawa alafu ndo tuviongee, kwa sababu unapoviongea wakati vimekaa sawa una details nyingi zaidi ya kuelezea jamii na kukuelewa.
Lakini
Lakini usipoongea, ukiongea kabla havijakamilika na visipotimia, unazidi kuharibu.
kwa tutegemee chochote kutoka kwa Sheria Ngowi?
Ndo tuko Januari 2020, bado tuna muda,
Kwa kuanza huu mwaka wewe unauonaje kwenye biashara yenu, kwenye career yenu hii?
ndo mwanzo wa mwaka. Sasa hivi biashara iko chini, lakini itakuja juu. Lakini inapokuja juu na sisi tumejitayarisha vipi? Kwa hiyo ndo haya maandalizi sasa. Kwa hiyo tukiwa tuko tayari nitakwambia bwana, ndugu yangu, nimefika sehemu fulani, naomba sasa uje uone nilichokuwa ninakwambia kipindi kile kilichopita. Kwa sababu nadhani hii sio mara ya kwanza au ya mwisho kufanya interview, utakuja mara nyingi zaidi. Kwa hiyo nachokuhakikishia ni kwamba utaporudi safari inayokuja utakuta ni matano sita kwenda mbele.
Yes, asante sana Sheria Ngowi kwa kunisafirisha mbali sana mpaka kuja kukutana na wewe leo hii, na naamini nitaendelea kusafiri sana kuja kupiga interview na wewe kwa sababu hakuna kitu kizuri kama utamu wa safari. Mimi ni Simple the Boy na hii ni Break, na haya ndio ambayo umeyasikia machache kutoka kwa Sheria Ngowi. Nadhani sina haja ya kuyarudia, yani kuhusiana na vazi la taifa, yeye kukutana na viongozi, biashara yake ilivyo, changamoto na kila kitu ambacho kinamuhusu Sheria Ngowi. Na pia tusubiri, kuna jambo kubwa mwenyewe ameshasema analiandaa na likiwa tayari atakuja kulileta kwenu, kwa nyie ambao mna focus au mna mawazo makubwa ya kuwa madesigner pia wakubwa. Ukimwacha Sheria Ngowi, one day nitakuja kupiga suti na vitu kama hivyo, lakini pia washikaji zangu ambao wananifanya daily niendelee kuonekana na muonekano wangu safi ni Vunja Bei ambao wanapatikana Kinondoni Studio na Sinza madukani pale. Mizigo imedondoka mipya mingi ya kutosha. Baada ya hapo tunaingia zetu kwa Azizi International Barber Shop kwa ajili ya kujiweka fresh, sop sop ya uso, nywele, kucha na vitu kama hivyo. Hata maharusi pia, ukishatoka kwa Sheria Ngowi, baada ya kupiga vitu vyako unaweza kudondoka pale kwenda kujiweka sop sop kuelekea kwenye mipango yako ya kufunga ndoa. Asante sana. Next time, bye.